Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye michuano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea robo fainali baada ya timu 8 kupatikana, siku zote walioongoza kwenye makundi ambayo ni makundi manne A, B, C, D, walioongoza hucheza na waliomaliza katika nafasi za pili. Kwa sababu hiyo, Yanga iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lake la D, vinara wakiwa Al Ahly, wanatarajiwa kucheza na walioongoza ama katika kundi A au kundi B au kundi C. Vivyo hivyo Simba mnyama naye atacheza na aliongoza kati ya kundi A au kundi C au kundi D, kwa sababu Simba wao walimaliza katika nafasi ya pili katika kundi B ambalo vinara walikuwa ASEC Mimosas. Sasa leo hii wacha tuanze kuiangalia Yanga na uwezekano wake wa kukutana na timu mojawapo kutoka katika kila kundi miongoni mwa yale makundi matatu. Kwa kuanzia tuangalie pindi Yanga ikitokea wakaangukia kwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambayo ndio vinara katika kundi A, nini tutarajie kukiona? Na matarajio hayo yanaweza kutimizwa kwa Yanga, kwa Watanzania, kwa kuiona ikifuzu katika hatua ya nusu fainali kwa kuzingatia mambo yepi? Kwa wakati huu tutagusia tu baadhi ya vitu muhimu, kwa sababu kwa undani zaidi tutafanya hivyo pindi ratiba ikitoka rasmi na Yanga kujulikana wanacheza na nani. Hapa tunachokielezea ni endapo tu ikiwa Yanga watapangwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Sasa kwa kuanzia, hebu tuone kwamba tuchukulie kwamba hawa ndiyo Yanga wananchi, halafu hapa kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hakika kama ni kuchagua timu, bila shaka ni ngumu kwa timu yoyote iliyomaliza katika nafasi ya pili kuhitaji kucheza dhidi ya Mamelodi. Wote tunafahamu Mamelodi aka Abafana Bastyle, aka the Brazilians, kwa sababu tu ya namna ya uchezaji wao wa soka, wakimiliki zaidi mpira, wakiwa wamekamilika karibu katika kila idara, wakiiburuza ligi kuu ya Afrika Kusini kwa kutoa ubingwa mfululizo mfululizo. Lakini wakati huo huo ni hawa Mamelodi ndio mabingwa wa michuano mipya ya AFL, African Football League, iliyofanyika hivi karibuni ikianzishwa na CAF kwa kushirikiana na wadau wake wakiwamo FIFA. Mamelodi ndio waliotoa ubingwa. Mamelodi wanamilikiwa na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa barani Afrika. Yeye Motsepe ni tajiri namba 7. Nimegusia hivyo kwa maana ya kuonyesha ni kwa namna gani Mamelodi wako imara, sio tu katika kikosi chake ambacho kimejaa nyota wa kila nafasi, lakini pia Mamelodi ina msuli, ina fedha, ina msuli wa kuweza kusajili wachezaji nyota, sio tu kutoka Afrika Kusini, sio tu nje ya nchi ya Afrika Kusini humu barani Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Miongoni mwa wachezaji wake kikosini yupo mchezaji kutoka Chile, Amerika Kusini, huyu ni Marcelo Allende. Lakini pia wanao nyota wanaotoka nje ya Afrika Kusini akiwemo golikipa Onyango. Lakini nyota kadhaa wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ambayo ilifanya vizuri sana katika michuano ya AFCON iliyomalizika hivi karibuni waliundwa na wachezaji kutoka Mamelodi. Hawa ni pamoja na kina Khuliso Mudau, hawa ni pamoja na kina Themba Zwane, kina Thapelo Maseko, kina Teboho Mokoena na kadhalika. Kwa hiyo Mamelodi ni timu ambayo ipo kwenye kiwango bora sana. Wao Mamelodi kwa kuanzia ni kwamba wamefuzu vipi mpaka wakawa vinara kwenye kundi lao? Mamelodi walikuwa pamoja na Pyramids ya Misri, walikuwa na FC Nouadhibou ya Mauritania, walikuwa na TP Mazembe. Wakamaliza kileleni wakiwa wamepata pointi 13, hawajapoteza mechi yoyote kwa sababu Wameshinda mechi 4 katika kuqualify, katika kufuzu wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 2. Amini, wametoa sare mechi moja, wametoa sare mechi moja, wamefungwa mechi moja. Hii mechi moja walifungwa na TP Mazembe kule nchini Kongo. Kwa hiyo kwa ujumla utaona mechi 4 maana yake ni 4 mara 3 point 12, sare moja ni point 1 point 13, kufungwa moja. Kwa hiyo walimaliza kileleni wakiwa na point 13. Mabao wamefunga 7, wameruhusu bao 1. Hawa ni Mamelodi Sundowns. Lakini vipi kuhusu wananchi? Wananchi Yanga ni timu ambayo nayo ipo kwenye kiwango bora sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 25 ya kufuzu kwa mara ya mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, msimu huu Yanga ikiwa chini ya mwalimu Miguel Gamondi imeingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ikaenda mbele zaidi. Sasa iko katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ndio mabingwa mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ndio mabingwa mara mbili mfululizo kama ilivyokuwa ligi kuu Tanzania bara wa kombe la shirikisho la Azam. Yanga ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu tuliopita 22-23, ambapo walikosa ubingwa kwa sababu tu ya kikanuni. Walishinda 1-0 ugenini dhidi ya USM Alger, wanafainali wenzao. Walifungwa 2-1 kwa Mkapa, matokeo ya jumla akawa 2-2. Kanuni za CAF, mnapokuwa sare basi mwenye matokeo bora ugenini ndio anakuwa mshindi. Sasa USM Alger bao la ugenini kwa kushinda 2, wakati Yanga walishinda 1 kule Algeria, maana yake USM Alger wakatawazwa kuwa mabingwa. Yanga hii ambayo katika msimu uliopita inatajwa na CAF kuwa miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika, ikiwa jina lake likiwamo katika kuwania tuzo ya klabu bora kwenye tuzo zilizotolewa kule Marrakesh nchini Morocco. Yanga ni iko katika kiwango kizuri sana, lakini ikumbukwe katika zile tano bora, klabu tano bora msimu uliopita 2022-23, waliokuwa wakiwania tuzo hiyo ya kuwa klabu bora ni pamoja na Mamelodi ambayo ndio anakwenda kukutana nayo endapo ratiba itaonyesha hivyo. Maana yake shabiki wa Yanga utakuwa umeshtuka kidogo kusema wanaenda kucheza nayo. Hapa tunasema endapo watakutana. Yanga wamemaliza nafasi ya pili katika kundi lao la D, ambapo vinara walikuwa Al Ahly. Al Ahly wamemaliza na pointi 12. Wao Yanga wamemaliza nafasi ya pili wakiwa na alama 8, pointi 8. Pointi 8 walizipataje? Ni kwa sababu walishinda mechi 2, wamefungwa mechi 2, wametoa sare, wameshinda mechi 2, win 2, sare mechi 2, wamefungwa mechi 2. Hapa 3 mara 2 6, 2 mara 1 2, kwa maana sare 2 hizo, halafu jumlisha 0 kwa sababu 2 mara 0, 0 kwa sababu hakupata pointi walipofungwa. Kwa hiyo ndio maana wamepata pointi 8. Yanga wamefunga mabao 9 lakini wameruhusu mabao 6 katika kampeni yake kwenye kundi lao la D. Kwa hiyo unaona hapa tofauti. Mamelodi walifunga bao 7 wameruhusu 1, Yanga wamefunga 9 wameruhusu mabao 6. Hii ni Bashraf, ni utangulizi. Lakini tuende mbali zaidi. Kwenye eneo la tuweza kusema kwenye kupiga mashuti au tuseme kumiliki mpira. Kumiliki mpira, Yanga kwa wastani katika mechi zote 6, possession, uwezo wao kumiliki mpira ni asilimia 51 wastani katika mechi zote 6. Mamelodi kwenye kumiliki mpira, lo, hawa ndo masters, wao ndo wanamiliki mpira kwa kiwango cha juu kuliko timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na sasa ndio vinara wa kumiliki mpira kulinganisha na timu zote zilizofuzu hatua ya robo finali ambazo ni 8. Kwa sababu gani? Umiliki wa mpira wao kwa wastani ni asilimia 65. Hawa ni Mamelodi wastani katika mechi zote 6 walizocheza. Lakini katika kumiliki huko mpira huwa tunatarajia basi yapigwe mashuti. Yanga wamepiga mashuti shots, Yanga wamepiga mashuti 67. Alafu katika hayo yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 31. Mamelodi licha ya umiliki wao mpira sana, mashuti waliopiga shots, Mamelodi wamepiga mashuti 51, halafu yaliyolenga lango 31. Umejifunza nini hapa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Ni kwamba shooting accuracy ya Mamelodi ipo juu zaidi kulinganisha na shooting accuracy ya Yanga, kwa maana kwamba kupiga mashuti kulenga lango. Yanga walihitaji kupiga mashuti 67 ili walenge lango mashuti 31. Mamelodi mashuti 51 amelenga lango mashuti 31 sawa na Yanga. Lakini katika mashuti ya 31 Yanga ndo amefunga mabao haya 9, wakati Mamelodi amefunga mabao 7. Hapa sasa tunapata kitu kinaitwa conversion rate.
Hapa hawatofautiani sana kwa sababu conversion rate ya Yanga itakuwa ni 9 katika mashuti 67, tuzidisha mara 100 utapata asilimia 13.4. Shooting accuracy, yani uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Vipi kuhusu Mamelodi? Mamelodi hapa namaanisha conversion rate, sorry, hii hapa conversion rate, yani kubadilisha nafasi, wastani wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Uwezo wa wastani wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, conversion rate kwa Mamelodi wenyewe tutachukua mabao 7 waliofunga katika mashuti 51 waliopiga, tuzidishe kwa 100. Ukikalkulate vizuri, ukikokotoa vizuri utapata ni asilimia 14.7. Kwa hiyo kwenye uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao Mamelodi wameizidi Yanga kwa desimali 3 tu kimahesabu, kwa sababu ni 14.7 dhidi ya 13.4. Hii ni conversion rate. Vipi kuhusu crosses, upigaji wa cross? Cross Yanga katika mechi hizi 6 wamepiga cross walizopiga Yanga ni 66, lakini katika cross 66 walizopiga Yanga zilizofika ni cross 12. Mamelodi wao cross wamepiga cross 37 zilizofika 7. Eneo hili tunaona Mamelodi cheza yao, umiliki wao sana mpira, kumbe wao si wapenzi, si watumiaji sana kupiga cross, kwa sababu hata wanapozipiga zinafika chache. Kwa hiyo kwenye cross wao huenda hawana madhara sana. Yanga nao wanapiga cross nyingi, lakini zinazofika ni 12 katika 66. Kwa hiyo hili ni eneo pia la kuangalia. Lakini tujikumbushe yale mabao waliofunga Yanga. Mabao yao 9 wanayafungaje? Mabao 9 Yanga walioyafunga, mashuti matatu yametokana na mguu wa kushoto, miguu ya kushoto. Mashuti matatu yaliyozaa mabao matatu kati ya 9 ni miguu ya kushoto. Mabao matano ni miguu ya kulia. Bao moja ni kichwa, mpira wa kichwa umezaa bao moja kwa Yanga. Mamelodi katika mabao 7 waliofunga, mabao 7, mabao mawili ni mguu wa kushoto, mguu wa kushoto, mabao manne ni mguu wa kulia, bao moja ni kichwa. Kwa hiyo unaweza kaona Yanga na Mamelodi matumizi ya vichwa wote ni moja moja. Lakini kwenye maeneo mengine ndio kama hivi, Yanga kushoto anafunga miguu ya kushoto matatu, kulia matano, wakati wao Mamelodi mawili kwa manne. Lakini haya mabao yanafungwa kutokea wapi wakati yanaenda kufungwa? Yanga katika mabao 9 waliofunga, 8 wamewafunga wakiwa ndani ya box, ndani ya box, in the box, box la opponent, box la wapinzani, kwenye eneo la hatari la upinzani walikuwa wameshaingia kwenye 18, wamefunga mabao 8 kati ya 9. Moja tu ndilo ambalo limefungwa nje ya box, outside the box, yani mashuti ya mbali yale kutoka nje ya 18. Mamelodi wao katika mabao 7, 4 wameyafunga ndani ya box, ndani ya box, wakati matatu wameyafunga outside the box, nje ya box, nje ya box. Kwa hiyo Mamelodi ni wazuri kupiga mashuti ya mbali kutafuta mabao, na ndio maana wamefunga mabao matatu kati ya mabao 7, wakati Yanga wamefunga bao moja tu kutoka nje ya box la wapinzani. Hii nayo ni sifa nyingine ambayo tunapaswa kujua pindi Yanga ikikutana na Mamelodi. Wastani wa umiliki wa mpira ule niliotoka kusema wa asilimia 51, wakati Mamelodi wao katika hizi mechi 6 wastani tuseme pasi walizopiga katika mechi 6, Mamelodi wamepiga pasi 3435. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba Mamelodi ni kwa vipi wanapiga pasi nyingi. Sorry, nilifuta mpaka hapa Mamelodi. Hii ni Mamelodi kwa kifupi, Mamelodi. Hii ni wananchi Yanga, Yanga wananchi. Kwa hiyo kama nilivyosema, pasi, idadi ya pasi Yanga katika mechi hizi 6 wamepiga pasi 2737. Lakini Mamelodi pasi wao wamepiga pasi 3435. Kwa hiyo tunaweza kuona tofauti hapa. Lakini kwa Yanga hizi pasi walizopiga zilizofika ni pasi 2249. Mamelodi katika pasi 3435 walizopiga zilizofika ni pasi 2961. Lakini wastani je, kwa hesabu hizi pasi bila kujali zimefika ama hazijafika, Yanga katika kila mechi wanapiga wastani wa pasi ngapi? Average passes Average passes, wastani wa pasi kwa kila mechi, Yanga wanapiga pasi 456, 56.2, lakini pasi hazina nukta. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni pasi 456. Lakini Mamelodi wao kwa wastani kwenye mechi hizi sita wanapiga pasi 572.5, around pasi 573. Kwa hiyo unaweza kaona hapa Yanga pasi 456, Mamelodi pasi 573. Unaona utofauti huo? Mamelodi wako juu mno katika upigaji wa pasi. Kwa hiyo kwenye uwezo watakapokutana, matarajio ni Yanga kutafuta mbinu mbadala za kucheza dhidi ya Mamelodi wanaomiliki zaidi mpira, wanaopiga pasi nyingi. Lakini tuangalie, je, uwezo wa Mamelodi, uwezo wa Yanga katika kupiga pasi hizi wakiwa kwenye eneo lao ikoje na wakiwa kwa wapinzani wakoje? Yanga wakiwa kwenye eneo lao, Yanga kwenye own half, tunasema kwenye nusu yao, Yanga uwezo wa kupiga pasi sahihi na zikafika ni asilimia 89.6, around asilimia 90 Yanga kufikisha pasi kwa usahihi wanapokuwa kwenye eneo lao. Kwa lugha nyingine, Yanga wakiwa kwenye eneo lao wanamiliki mpira, yani kutoka kwa Djiguidiarra kwenda kwa Mwamnyeto au Dickson Job, kwenda kwa Ibra Bacca, kwenda kwa mabeki wa pembeni kwa Siatula yao, kwenda kwa Lomalisa, kwenda kwa viungo wao kama Khalid Aucho Doctor. Kuunyang'anya mpira na ukafanikiwa ni asilimia 10, ila asilimia 90 huo mpira unaendelea kubaki kwenye miliki yao. Hao ni wananchi Yanga. Kwa hiyo build up, ujenzi wa mashambulizi kutoka eneo lao huwa kwa usahihi kwa asilimia 90. Vipi kuhusu Mamelodi? Mamelodi, Abafa na Bastari wao wakiwa kwenye eneo lao own half, umiliki wa mpira wao ni asilimia 93.4, around asilimia 93. Kwa lugha nyingine, wewe wakiwa wanamiliki mpira kwa wastani, uwezekano nasibu ya wewe kunyang'anya mpira kutoka kwa kipa wao Ronwen Williams anapoanza kwa mabeki wake kina Mudau, kina Teboho anapotokea nyuma, basi wewe kuupata huo mpira ni asilimia 7 tu. Asilimia 93 wana move kwa mafanikio kuja kukushambulia. Vipi kuhusu Yanga wakiwa kwenye eneo la mpinzani, yani kwenye nusu ya wapinzani, tunasema kwenye opposition half. Kwenye opposition half, uwezo wa Yanga katika mechi sita hizo walizocheza chini ya mwalimu Miguel Gamondi kumiliki mpira wakiwa kwa wapinzani ni asilimia 76.1 kwa uhakika. Yes, kwa lugha nyingine around asilimia 76. Maana yake ni nini? Wao wakiwa kwenye nusu ya uwanja upande wa upinzani Yanga, uwezekano wa kunyang'anywa mpira ni asilimia 24. Sorry. Lakini mpira kuendelea kubaki kwenye himaya yao, miliki yao, kuficha mali ni asilimia 76. Mamelodi je? Mamelodi wao wakiwa na mpira kwenye opposition half, kwenye nusu ya mpinzani, basi uwezo wao wa kumiliki mpira kwa usahihi huwa ni asilimia 78.4, around asilimia 78. Kwa lugha nyingine, uwezekano wa wewe kuwanyang'anya mipira akina Ribeiro Lucas, akina Marcelo Allende pindi wanapoingia kwenye eneo lako, akina Teboho Mokoena, akina Themba Zwane kuwanyang'anya pindi wanapokuja na mpira ni asilimia 22. Lakini asilimia 78 wewe utafanya jitihada za kuwanyang'anya, lakini huo mpira bado utabaki kwenye miliki yao. Hicho ndio tunachoweza kueleza kuhusiana na maana ya kuwa kwenye opposition half, kwenye nusu ya wapinzani, kumiliki mpira kwa asilimia hizi. Hizi ndio pasi za Yanga za Mamelodi wanapokuwa kwa wapinzani na wanapokuwa kwao. Kuna eneo lingine pia linapaswa kuangalia. Je, wanapopiga pasi hizi Yanga pasi zao nyingi huwa na mwelekeo upi? Tunasema mwelekeo, direction, kulia, kushoto, nyuma, mbele. Na vipi kuhusu Mamelodi katika tabia hiyo, wao wanafanyaje? Hapa napo tunapaswa kupangalia kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tunapewa nguvu na Mwembe Yanga Food Center, mgahawa mpya wa kisasa uliopo katika manispaa ya Temeke kwenye eneo maarufu la Mwembe Yanga.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, Ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu. Kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Yes, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kumbuka hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level ambayo msingi wake wa mijadala, hoja hujengwa na ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema fact based opinion. Kwa hiyo tuendelee kuziangalia hizi timu Yanga na Mamelodi pindi zikikutana katika hatua ya robo finali kwa kuangalia numbers. Yes. Sasa tumezungumzia habari ya pasi. Pasi hizi mwelekeo ukoje? Yanga wao katika pasi zao hizi 2000, hizi pasi za Yanga elfu pasi hizi 2737. Mgawanyo wake uko hivi. Pasi za kwenda mbele tunasema forward passes. Yanga hizi forward passes, pasi za kwenda mbele mpaka dakika hii baada ya kucheza mechi 6 wamepiga pasi 988. Lakini pasi za kurudisha nyuma kwenda kwa Djiguidiarra, kwenda kwa mchezaji yote aliye nyuma, wakati Yanga ikicheza pasi kuelekea nyuma, katika mechi hizi 6 Yanga wamepiga pasi 403 ambayo ni sawa sana kusema asilimia 14.7 ya pasi zote wamezipiga kuelekea nyuma, tunasema back. Halafu hizi za mbele ni asilimia 36.1 ukiziweka kwenye asilimia hizi pasi 988. Halafu kulia je? Kulia right au tuseme kulia, Yanga wamepiga pasi 673. Kushoto, pasi za mwelekeo wa kushoto, Yanga wamepiga pasi kushoto, left, kushoto ndio hiyo hiyo kushoto, ndugu mtazamaji, pasi 673. Kwa lugha nyingine, Yanga pasi za kwenda kulia na pasi za kwenda kushoto ziko sawa kwa wastani. Ni pasi kwa wastani hapa ni 673 kwa 673. Lakini pasi za kwenda mbele ndio hizo 988, za kurudi nyuma ni 403. Hizi za kwenda kushoto na kulia ni sawa sana wastani wa pasi asilimia 24.6 each kila upande. Hii maana yake ni nini? Maana yake huu ni mtaji wa Yanga katika kucheza, kwa sababu wapinzani pindi Yanga inapomiliki mpira, inapojenga mashambulizi yake, wanakuwa hawana uhakika kwamba mashambulizi yao ni right sided, yani ni kulia kulia, au ni left sided team, kushoto kushoto kushoto. Yanga inakwenda kulia kwa kiwango sawa na inavyokwenda kushoto. Inakwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, inakwenda kwa Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Faridi Musa, Kennedy Musonda, yeyote, kwa sababu huwa wanafanya rotational movement, ile mizunguko na mbadilishano nafasi Yanga ni mkubwa mno kiasi kwamba ni silaha yao pia ya kuwavuruga wapinzani. Hujui ni kwa wakati upi mgongoni namba 26 ana nywele za bleach, Peodoh Pacome Zouzoua anakwenda kulia ama kushoto. Ni wakati upi nambari 10 mgongoni Stephane Aziz Ki anakuwa kulia ama kushoto, ingawa kwenye makaratasi anaonekana anacheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Hali hiyo iko pia kwa Augustine Okrah, ipo pia kwa Maxi Mpia Nzengeli, na ndio maana mgawanyo wa pasi unauona uko kushoto na kulia sawa. Huu ni mtaji mkubwa sana kwa Yanga kama ulikuwa hujui, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini vipi kuhusu Mamelodi? Mamelodi katika zile pasi zao 3435, mgawanyo wake uko kama ifuatavyo. Wao Mamelodi mbele, forward passes mpaka sasa washapiga pasi 1212 kwenda mbele, ambayo ni wastani wa takriban asilimia 35 ya pasi zote kwenda mbele, 35.1 wanakwenda mbele. Lakini pasi za nyuma tunasema backward passes, wanapozidiwa ama katika kukusuffocate, kukuchosha, wakupeleke kushoto kulia, maana wao wanapiga pasi nyingi zaidi ili kukuchosha, wakitafuta nafasi kwenda kukudhuru. Kwa hiyo wakati mwingine huwa wanarudisha pasi nyuma, alimradi wamiliki mpira, alimradi wamiliki mpira, hivyo wako tayari hata kupiga pasi za nyuma. Mamelodi katika mechi hizi sita, pasi kuelekea nyuma washapiga pasi 553, kiwango ambacho ni cha takriban asilimia 16 ya pasi zote 3000 435. Lakini pasi za kwenda kulia, right, Mamelodi wameshapiga pasi 852. Lakini pasi za kwenda kushoto, left passes, washapiga pasi 818. Hapa manake nini? Ala, kumbe Mamelodi nao hakuna upande unasema wa kulia unaenda pasi nyingi sana kuliko wa kushoto, kwa sababu tofauti yao unaweza kuiona. Kulia pasi 852, kushoto pasi 818. Kwa kiasi fulani imezidi upande wa kulia, imezidi ule upande ambao akicheza Thapelo Morena kuliko huu upande wa kushoto. Lakini hiyo inatokana na nini? Inatokana pia na muundo wao wakati wakishambulia. Mamelodi wanaposhambulia, nitakuonyesha shepu yake hapa ilivyo. Ni kwamba mara nyingi, ngoja nichukue wachezaji walau wa mfano hapa. Wanaposhambulia mara nyingi utawaona wana mshambuliaji anaitwa, kwenye kupanga wao huanza 3-4-3. Sometimes hupanga 4-4-1-1. Yes, ambao 1-1 yenyewe huwa ni mshambuliaji kinara ambaye ni Peter Shalulile, lakini anakuwa na wenzake kama Themba Zwane au Lucas Ribeiro, yule mchezaji kutoka Amerika Kusini. Sasa kwa mfano katika mechi mojawapo walicheza dhidi ya TP Mazembe hivi karibuni, walikuwa mbele washambuliaji wao. Peter Shalulile hakai mbele kabisa, bali anakuwa katikati hapa. Alafu nyuma yake anakuwa Themba Zwane. Sorry, Themba Zwane. Wanakuwa na Themba Zwane, wanakaa upande hivi kidogo, lakini ni kama mstari mmoja hivi. Ingawa kwenye kupanga unaona ni 3-4-3, alafu watatu wenyewe wote wanaenda kusimama kwa mbele. Alafu ule mshambuliaji kinara ambaye ni huyu hapa Peter Shalulile anakuwa kwa nyuma, mbele anakuwepo Lucas Ribeiro, halafu nyuma anakuwepo Themba Zwane. Kwa sababu hiyo unakuta ndio maana mipira wakati mwingine inakuwa ni kama inataka kufanana kutoka upande huu na upande huu. Pasi 852 kwa pasi 818. Lakini eneo lingine labda la kugusia ni juu ya wachezaji moja moja. Huku kwenye kupiga pasi, nani pasi master wa Yanga na amepiga pasi ngapi? Pasi master wa Yanga katika hizi mechi sita, pasi master wa Yanga katika hizi mechi sita anaitwa Khalid Aucho Doctor. Yeye katika mechi sita hizi za kwenye kundi lao la D, Khalid Aucho Doctor ndiye aliyepiga pasi nyingi kuliko wachezaji wote wa Yanga, akiwa amepiga pasi ngapi unajua? Amepiga Aucho huyu, Aucho kapiga pasi 298. Yeye ndiye pasi master ndani ya Yanga katika hatua ya makundi. Lakini kwa Mamelodi Sundowns wao wamebahatika, wapiga pasi wanao wa kutosha, wenye kupiga pasi nyingi zaidi, na tena sio tu ndani ya Mamelodi na kuzidi wote kwenye kundi lao la A, lakini pia ni pasi nyingi kuliko timu zote, wachezaji wa timu zote 16 zilizoshiriki hatua ya makundi, ambao sasa zimebaki timu 8 katika hatua ya robo finali. Huyu kinara wa pasi ni kiungo kutoka taifa la Chile kule Amerika Kusini, anaitwa Marcelo Allende. Allende wenyewe wanaweka double L hapa. Allende yeye kwa mechi hizi sita za hatua ya makundi kwenye kundi lao la A amepiga pasi 366 na ndio pasi nyingi kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 walioshiriki hatua ya makundi kutoka kwenye klabu 16 ikiwemo yenyewe ya Mamelodi. Huyu ndio kinara wa pasi. Wajua anayefuatia kwa Yanga ni nani? Ni Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua yeye amepiga pasi 257 katika hizo mechi sita walizocheza Yanga hatua ya makundi kwenye kundi lao la D. Lakini kwa Mamelodi aliyefuatia kwa kupiga pasi nyingi ni Teboho Mokoena. Teboho Mokoena mgongoni huwa namba 4, anaonekana kama miongoni mwa ile 3-4-3, yeye yupo katika tatu ya nyuma, lakini kwenye kucheza ni kiungo kabisa na hatabiriki. Sometimes anakuwa kiungo ushambuliaji, kiungo wa ulinzi, anakuwa kushoto, anakuwa kulia. Teboho Mokoena mtata kwelikweli na ana mashuti ya mbali. Ameshapiga pasi 338. Ndio wa pili ndani ya Mamelodi kwa pasi, lakini ndiye mchezaji namba 3 kwa kupiga pasi nyingi miongoni mwa wachezaji wote wa klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24. Kukumbushia, namba 2 alikuwa ni Quinito yule wa Petro Atletico ya Angola. Yeye Quinito amepiga pasi 339, amemzidi pasi moja Mokoena. Ukiondoa eneo hilo, unajiuliza tena vipi kuhusu makipa wao?
Tabia zao, characteristics zao ni kwamba makipa wao, kipa Djigui Diarra wa Yanga na kipa Ronwen Williams, wana reflect, wanaakisi juu ya aina ya uchezaji wa timu hususan katika kuzuia. Ni kwa sababu gani? Inafahamika Djigui Diarra ni mzuri sana kuchezea mpira kwa miguu, lakini katika msimu huu kwenye mechi 6 za hatua ya makundi katika kila kundi alionyesha ni superb, bora zaidi katika kucheza mpira kwa miguu kama mchezaji wa ndani alikuwa ni Ronwen Williams, golikipa wa Mamelodi. Kivipi? Golikipa Djigui Diarra yeye tukumbuke hakucheza mechi ya kwanza ambayo Yanga alifungwa 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Alicheza mechi 5. Kwenye hizi mechi 5 Djigui Diarra amepiga pasi 109. Ronwen Williams amecheza mechi zote 6. Wajua amepiga pasi ngapi? Acha kabisa. Ronwen Williams golikipa wa Mamelodi, yeye amepiga pasi 241 kiasi kwamba anawapita wachezaji chungu mzima wa ndani, hawafikii idadi ya pasi alizopiga ya Ronwen Williams. Lakini hiyo haitoshi. Djigui Diarra ana sifa moja ndani ya Yanga katika mechi hizi alizocheza 5. Djigui Diarra hapa tunapozungumza ndiyo kipa namba 3 wa kucheza save nyingi katika mechi za hatua ya makundi. Kivipi? Ni kwa sababu Djigui Diarra amecheza saves, ameokoa mipira mara 16, wakati Ronwen Williams ameokoa mipira saves, ameokoa 4 tu. Ndio Djigui Diarra ameokoa mipira 16 akiwa namba 3, kwa sababu namba 1 na 2 zote zinashikwa na nani? Zinashikwa na golikipa Goitseone Phoko wa Jwaneng Galaxy ambaye yeye amecheza save 24. Halafu kuna golikipa Felix Kie wa Medeama ya kule nchini Ghana ambaye naye pia amecheza saves 24, Djigui Diarra 16. Ni sifa nzuri kwa golikipa, lakini sio sifa nzuri kwenye safu ya ulinzi ya timu. Ni kwa sababu gani? Ronwen Williams amecheza save 4, lakini Mamelodi imeruhusu bao moja tu. Kwa lugha nyingine walipigiwa mashuti 5 ya kulenga lango. Lakini Yanga, kumbuka, tukihesabia kwa Djigui Diarra peke yake amecheza save 16, lakini ameruhusu mabao 3. Ndiyo, kwa sababu yale matatu mengine aliruhusu golikipa mwenzake Metacha Mnata, ambayo ndio ilikuwa shot on target za CR Belouizdad katika mechi ya kwanza. Mashuti 3 yote kamba. Djigui Diarra yeye kapigiwa mashuti mangapi hapa jumla? 19, 16 kacheza, matatu kamba. Ndio maana Yanga imeruhusu mabao 6, imefunga mabao 9. Manake ni nini? Kumbe ukuta wa Yanga unafikiwa sana katika kupigiwa mashuti. Aliyeokoa kiasi kwamba idadi ya mabao haijapitiliza kihivyo ni Djigui Diarra. Kwa hiyo wanakwenda katika mechi hii kama Yanga itakutana na Mamelodi, Djigui Diarra akiwa na rekodi nzuri zaidi za kusave kuliko Ronwen Williams. Nadhani imeeleweka vizuri. Pamoja na takwimu ulizozisikia katika maeneo mbalimbali, pamoja na hapa mwisho tunapozungumzia kuhusu Djigui Diarra kucheza save 16 huku Yanga ikiruhusu mabao 6, wakati Ronwen Williams golikipa wa Mamelodi akicheza save 4 lakini timu yake ikiruhusu bao moja tu, ni ishara kwamba Mamelodi hawakushambuliwa sana kuliko vile ambavyo wao walishambulia. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini ukiangalia hizi takwimu unaweza ukaogopa. Ukweli ni kwamba hizi takwimu zinatoa picha, zina reflect, zinaakisi namna ambavyo endapo Yanga itapangwa na Mamelodi wajipangeje, kwa sababu wakati mwingine hawa walimu kama Miguel Gamondi, Rulani Mokwena ni mafundi sana, wanajua namna ya kubadilisha uimara wa mpinzani kuwa udhaifu wake. Kwa mfano, takupa tu kwa mfano, nimekueleza namna ambavyo Mamelodi wanatamba sana katika kumiliki mipira. Silaha zao, vizizi vyao vya umiliki wa mpira vimeshikiliwa haswa na watu watatu. Ukiangalia vizuri, watu hao ni nani? Watu hao ni golikipa Ronwen Williams niliotoka kumtaja muda sio mrefu. Build up huwa anaianzisha yeye na mara nyingi huwa sahihi sana, wanaelewana vizuri mno, ndio maana wanajiita Bafana Bastards, the Brazilians, kwa namna wanavyomiliki mpira wakijinasibisha na Wabrazili, hususan wakati ule wakicheza zaidi samba lao. Ndio sasa huyu si nimekwambia amepiga pasi 241. Huyu ndiye muasisi wa movement za mipira ya Mamelodi. Yanga ama timu yoyote ikipangwa dhidi ya Mamelodi katika hatua robo finali, kwenye mipango kazi yake lazima wamfikirie golikipa Ronwen Williams na namna gani kumfanyia high pressing, kwenda kumshinikiza ikibidi, ili kuhakikisha hawi sehemu ya madhara. Lakini nimekwambia watatu, wawili wengine ni nani na nani? Kuna mtu anaitwa Teboho Mokoena.
Huyu bwana huyu Teboho Mokoena, huyu naye ni nuksi wal balaa kwa wapinzani. Mpaka dakika hii nimekwambia amepiga pasi 338. Lakini kwenye kuanza, kwa mfano katika mechi amecheza dhidi ya TP Mazembe hivi karibuni na wakashinda 1-0, Mwalimu Rulani Mokwena alipanga kikosi chake kwa 3-4-3. Katika ile 3-4-3 wale watatu wa nyuma katika Mamelodi baada ya golikipa Ronwen Williams, wale watatu nyuma, yeye Teboho Mokoena alikuwa anaonekana akitokea eneo hili. Yaani katika wale watatu wale katikati alikopo yeye Teboho Mokoena mgongoni namba 4. Lakini kwenye kucheza ana mislead hawi huku, alikuwa anacheza average position, alikuwa anacheza eneo hili namba 4 kama kiungo. Yeye ndo kama Fakram, ndio kama kiegamo, anazunguka hivi kuchezesha timu kushoto kulia, zile pasi zilizotoka kuzitaja, ama katikati. Mashambulizi zaidi yakienda kwa washambuliaji wao watatu ambao nao hujipanga kwa staili ile nilitoka kuelezea muda sio mrefu. Walijipanga namna hii, ambaye huyu ni Themba Zwane, huyu Peter Shalulile, halafu huyu ni yule Lucas Ribeiro, mchezaji kutoka Amerika ya Kusini. Kwa hiyo hapa anakuwa Teboho Mokoena ambaye wanaposhambulia, wanapovuka katikati, naye ni miongoni mwa wanaokwenda huko na ni mzuri sana wa kupiga long range shoot, yale mashuti ya mbali, yeye ni mzuri sana huyu Teboho Mokoena. Lakini hayuko peke yake, kuna mtata mwingine ambaye katika kucheza huwa anacheza eneo hili. Huyu anaitwa ambaye anacheza hapa, huyu namba 4, yeye anacheza hapa, huyu ninayemzungumzia hapa ni Marcelo Allende, yule nitoka kueleza awali, ambaye yeye ndio ameshapiga pasi mpaka sasa pasi 366, amewafunika wachezaji wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, zile mechi 6-6 kwa kila kundi ambazo kila timu imecheza. Huyu naye ndo balaa lingine. Kwa hapa huwa na mchezaji mwingine anakuja kucheza hapa. Sasa inategemea na mpango kazi wa mechi husika. Anaweza akacheza Lebohang Maboe, ama siku nyingine anacheza Thapelo Morena, anaonekana kama anatokea huku, lakini wakati mwingine anaingia au anaenda mbele, huwa ananyumbulika nyumbulika. Lakini haswa ambao ni linchpin, ni mizizi, ni hao wawili. Huyu Marcelo Allende pamoja na Teboho Mokoena. Tutajadili zaidi pindi ikitokea kweli wamepangwa Yanga na Mamelodi, ama ikatokea Simba wamepangwa na Mamelodi. Lakini nadhani nimeigusa vya kutosha Mamelodi. Sasa wanapocheza hivi maana yake ni nini? Kama uimara wao uko kwa watu hawa, basi Yanga, Simba ama mpinzani yoyote kwenye mipango yake lazima ajue jinsi ya kudili na huyu namba 4 mgongoni na huyu Allende mgongoni nambari 11. Halafu mambo mengine yataendelea. Lakini wana tatizo lingine, wao sio wazuri sana wa kupiga crosses. Kama nilivyokuambia, mechi zote 6 walizocheza wamepiga crosses 37, zilizofika ni crosses 7 tu. Kwa hiyo wao sio wazuri wa kwenda kumimina crosses ili wazipiganie, kwa sababu hata wakipiga wanazo win huwa ni 7 kati ya 37. Ni kwa sababu mara nyingi wapinzani wanapocheza nao huwa wanakabia chini, wanakuwa wengi. Ukijipanga vizuri, basi unao uwezo wa kuwashambulia kwa kushtukiza kutoka hususan kwenye haya maeneo ya pembeni, kwa sababu viungo wa ushambuliaji wao wanaotokea pembeni mara nyingi huungana na watatu katika mpangilio huu. Kwa hiyo huku kunakuwa na nafasi. Isitoshe, Khuliso Mudau kwa mfano anacheza kama beki mbili, ni mtu wa kupanda sana. Ndio, kwa sababu wao mara nyingi wanakuwa offensive kuanzia nyuma kwa golikipa wao, wanaanza kumiliki huku huku, wanakabia juu. Unaona mtu kama Teboho Mokoena anaonekana yuko nyuma, lakini cheza yake mara nyingi yupo kati. Maana yake ni nini? Kupiga mipira mirefu ya nyuma ya mabeki, halafu mkawa na viberenge wa kutosha, watu wenye kasi, mnaweza mkaambulia chochote. Mfano Yanga ama Simba ama timu yoyote, lakini hususan kwenye session hii tunazungumzia Yanga, wanaweza wakaangalia vizuri na kuisoma vizuri mechi ambayo Mamelodi walifungwa bao 1-0 na TP Mazembe katika mechi yao mojawapo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao. Tumesema walifungwa mechi moja, hiyo mechi walifungwa na TP Mazembe dakika ya 60, bao lilifungwa na Glad Likonza. Ilikuwa vipi mechi hiyo? Licha ya kwamba TP Mazembe walikuwa nyumbani, wakijua hawawezi kushindana na Mamelodi katika umiliki wa mpira, basi wakaachia Mamelodi ikamiliki mpira asilimia 65, wao wenyeji wakamiliki mpira asilimia 35. Good. Lakini wakajitahidi katika kumiliki kwao mpira kwa kiasi kidogo cha asilimia 35, asilimia 35 dhidi ya asilimia 65, bado TP Mazembe walipiga mashuti 10, wageni Mamelodi walipiga mashuti 15.
Lakini TP Mazembe walikuwa wamepanga kikosi chao kwa mpangilio wa 3-5-2 wakiwa na viungo watano katikati. Walihakikisha mashuti wanaopiga TP Mazembe, zile expected goals, matarajio ya kufunga yawe ya chini mno. Kwa sababu gani? Katika mashuti haya 15 waliopiga, matano yalilenga lango lakini bao 0. Wao Mazembe katika mashuti 10 waliopiga, mawili yalilenga lango, moja bao ambalo lilifungwa dakika ya 60 mapema tu. Yaani katika kipindi cha pili mapema tu. Kwa hiyo dakika zilizobaki zote 30 bado Mamelodi walishindwa kusawazisha bao, ingawa waliendelea kumiliki mpira Abafana Bastai wakiupiga mwingi mno, pasi kwenda mbele, kwenda nyuma, kushoto, kulia, mpira wa kuvutia, wakafa 1-0. Lakini ni TP Mazembe ambayo wachezaji wake walijitoa mia mia, mipira 50 kwa 50 yote wanawai wao, hakuna kutegeana, wanakwenda mbele, wanarudi nyuma as a group, wengi kuzuia. Kwa kufanya hivyo unaweza ukaambulia chochote dhidi ya Mamelodi. Na ushahidi ni kwamba tazama, pamoja na umiliki wao wa mpira wa wastani wa asilimia 65, mechi zote sita wamefunga mabao mangapi? 7 tu. Halafu wameruhusu bao moja. Kwa nini wamefunga mabao machache? Wanashindwa hata na Yanga ambayo umiliki wake wa mpira kwa wastani ni asilimia 51. Ni kwa sababu pia sio good finishers, sio wazuri sana kwenye kumalizia. Ndio wamepiga mashuti mengi, lakini kwenye kumalizia wanamiliki sana mpira, wanakosa ile nafasi ya kwenda kwenye eneo la mpinzani wakiwa katika eneo huru la kupiga mashuti, kwa sababu wanapiga pasi nyingi, wapinzani wanarudi, wanafunga eneo na hivyo kuwa kikwazo kwao. Kwa sababu hiyo Yanga chini ya Mwalimu Miguel Gamondi, wote tunawajua Mwalimu Gamondi na timu yake wazuri mno kimbinu, wanajua namna gani ikitokea Mamelodi kaangukia kwao wacheze namna gani ili hatimaye kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye muda wote amekuwa bega kwa bega na vijana wake kuhakikisha wanafanya vizuri, na hatimaye sasa Tanzania ndio taifa pekee lenye timu mbili katika hatua ya robo finali ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni rekodi kwa taifa hili. Ina timu mbili, Simba na Yanga. Mataifa mengine yote yote hakuna hata moja lenye timu mbili katika hatua ya robo finali. Hivyo wana Yanga, wa Tanzania kwa ujumla, ni kuiombea tu Yanga pindi ikiangukia kwa Mamelodi, basi wachezaji wake wawe makini katika kupokea maelekezo kutoka kwa Mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia wawe na afya njema ili kutekeleza mpango kazi wa mwalimu ambao bila shaka utahitaji kujituma mwanzo mwisho endapo tu Yanga itapangwa dhidi ya Mamelodi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Lakini wale walio tayari kutuunga mkono kwa michango mbalimbali kwa ajili ya ukuaji wa kituo hiki ambacho ni kipya sana, kinakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo za vifaa, basi unaweza ukatuma chochote kupitia nambari hiyo unayoiona, Vodacom 0759464186. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.